Naitwa Masonga Emmanuel, ni katibu wa kanda Nyanda za Juu Kusini na nimekuwa mfungwa wa gereza la Rwanda namba 220 2018. Na kifungo chetu mimi na Mheshimiwa Sugu kilikuwa ni kifungo cha hila na si kifungo ambacho kilipita prosesi za kisheria na kikawa proved kwamba tuna hatia kwa haki. Sisi tumefungwa kwa sababu tu serikali haihitaji kukosolewa, na huu ni uthibitisho tosha. Kwa muda mrefu tumezungumza kwamba mahakama zetu za Kitanzania bado hazijafikia kile kiwango cha kuwa huru, hata kwa kiwango ambacho wenzetu nchi jirani Kenya tu hapa wamefikia inapokuja swala la kesi za kisiasa. Bado uingiliwaji wa mahakama kwenye kesi za kisiasa ni mkubwa sana, kwa sababu bahati nzuri sisi tuliweza kulizungumza hili wakati wa mwenendo wa kesi kwa kumkataa hakimu. Na tulimkataa hakimu si kwa sababu tulikuwa hatuna imani naye kwa huruka, hapana. Ilikuwa ni kwa sababu ya mwenendo wake na matamshi yake alipokiri mahakamani kwamba kesi yetu inampa tabu. Sasa sisi tukasema tunahitaji kumsaidia, lakini hakimu alifika mahali kukataa kujitoa. Sasa katika jambo la kawaida, tabia za kibinadamu haziwezi kumkataa mtu ambaye zimeona wazi anatenda haki. Lakini kwa huruka ya kawaida, hakimu unapoamua kung'ang'ania kesi, sisi tunatafsiri una interest kwenye kesi hiyo, na tuliiona interest hiyo ilipofika tarehe 26 mwezi Februari alipotoa hukumu ya kutupeleka gerezani kwa miezi 5. Sasa tumekaa gerezani tangu tarehe 26 mpaka tarehe 10 mwezi wa 5, baada ya kumaliza siku 75 tukaachiwa huru na magereza. Kimsingi kinachozungumzwa sasa, na niseme wazi, hili jambo limezungumzwa na viongozi wa serikali, lakini vile vile viongozi wa magereza, kwamba mimi na Mheshimiwa Sugu tumetolewa gerezani kwa msamaha wa rais.